Natumaini ya kwamba uko salama. Naitwa IPM, mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Tarehe 12 mwezi huu wa 10, yani wiki hii, tunakwenda kufanya ibada ya kuchinja. Mungu alimwambia Ibrahimu, nitolee mwanao, na baadaye alipofika juu ya mlima akakutana na kondoo. Mwanzo 22 mstari wa 17, Mungu akambarikia Ibrahimu, akamwambia utakuwa tajiri wewe kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa pwani. Mungu huyo baba yetu Ibrahimu ni baba wa imani kwa wote wenye mwili. Hivyo Jumamosi hii ya tarehe 12 mwezi wa 10 tutakuwa na ibada ya kuchinja. Kuchinja nini? Kuchinja wanyama, mbuzi, kondoo. Njoo tupange, hakuna mafanikio bila kuchinja. Njoo tukae wawili, mimi na wewe, mfanya biashara, mkulima, mfanyakazi wa serikali, mashirika mbalimbali. Njoo tukae tupange namna gani ambavyo wewe unaweza ukafanya ibada hii, sadaka hii ya kumtolea Mungu. Baada ya kufanya hayo yote tunafanyaje? Tunachukua hizo nyama tunawapelekea yatima na masikini, wanapokula wakafurahi. Mungu wa mbinguni lazima akujibu, lazima uchumi wako kuwe. Tunafanya hivi ni kwa ajili ya uchumi, tunafanya hivi ni kwa ajili ya watu waweze kufanikiwa kimwili. Hakuna mtumishi yoyote ndani ya Biblia ambaye hakuchinja. Hakuna mtu duniani hachinji ambaye amefanikiwa. Matajiri wote wanachinja, wafanya biashara wakubwa wote wanachinja, watu wote wakubwa wanaotaka kufikia ndoto zao lazima wafanye ili zoezi la kuchinja. Niko hapa na kueleza. Ni siri hii ambayo watu wengi wameificha kwa miaka mingi sana, na leo nimeamua kukueleza. Uamuzi ni wao, uamuzi ni wako. Una uwezo wa kufanya chochote sasa kwa kusafiri kutoka mkoa wowote kuja mpaka Dar es Salaam. Tunapatikana Tegeta Mbuyuni. Ukishuka pale Mbuyuni, chukua pikipiki au bajaji, waambie naenda kwa IPM, watakuleta mpaka kanisani. Nitafurahi kukuona. Usisahau, hii sio ibada ya watu wote, ni mimi na wewe. Tutakaa chini, tutapanga nini ambacho unakifanya, ni biashara gani unaoifanya, lipi ambalo unalifanya linakwama. Mwanadamu hajaumbwa kukwama maisha yake yote. Kuna kukosa lakini kuna kupata. Kwa nini wewe unakosa siku zote? Ibrahimu alifanya na sisi tutafanya. Mungu wa mbinguni akubariki. Msemo wangu wanasema hakuna tajiri asiyechinja. Njoo tuchinje, maisha yetu yabadilike. God bless you. Thank you.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.